Macho kodo kodo kodo, fumbua macho, macho kodo kodo kodo, wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua fumbua fumbua.
Mke wangu Sheikh Salim tulikutana naye jana, lakini huwezi kuamini ni kama tuliyekutana leo asubuhi, kwa jinsi siku hizi masaa yanavyokimbizana. Ama kweli dunia ishakuwa ya mwisho. Tena hatupaswa waje tufanye ibada kwa bidii ili tupate hatma njema mbele ya Allah.
Wajua mume wangu, mtu kukaa akamkumbuka Mola si jambo dogo. Na halafu wengi wao wafanyao ibada saizi, basi tufanye kwa mazoea tu.
Kwa vipi?
Ehe, tufanye ibada hatuna elimu nazo, hatutaki kuisoma dini yetu tukaijua kiundani. Saizi hata ukimuona mzee ansomesha mwanawe, basi ansomesha kwa lengo la maisha ya dunia tu, huku akisahau kwamba sie binadamu tuliletwa duniani kwa lengo la kuja kumwabudu yule aliyetuumba, na mwisho tutarudi kwake. Wakati huo huo tukumbuke kwamba kuna maisha baada ya kufa. Lakini zama za sasa hivi mtoto akifika darasa la 4, basi mzee mwenyewe ndo ajipigie kifua, akenda akanchukulia likizo mtoto isiyorudi tena kwa mwalimu wa madrasa. Na hapo mtoto huwa ndo kuisoma Qur'ani, akamjua Mola wake, akajua alipotoka, ndio khalas.
Subhanallah. Tena basi siku hizi kufa si tunu. Maana weza kaa tu barazanipo wakaja watu wakakuchukua wakaenda wakakulia mbele ya safari, huku ukiwa hujafanya jambo lolote jema litakalo kwenda kusalimisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala
Hilo kweli. Lakini cha kuomba, tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na matendo yetu, pia atupe husnul khatima.
pamoja na vizazi vyetu. Maana huku tunakoelekea sasa hivi dunia inavyokwenda ni hivyo, Allahu yaalam tu, na Mola ndiye mtoaji fatwa.
Mume wangu, kuna nje agonga huko,
Na mkaribishe
nimkaribishe apite ndani au mwambie akusubiri nje?
basi. Subiri, acha nifungulie.
Basi mimi naingia ndani kwanza.
Aya, karibu sana, karibu upite. Mkongwe, tuishie hapa sasa kwa sababu watu wake hawajaanka uzuri.
Ah, napo ndipo
Haya sana.
yote ni nyumba hii.
Naam.
Sasa Shehe Dongo, mie ninakuja na kilichonileta hapa, natamani kutaka kufanya nusura, lakini kama unavyojua mie sasa hivi tayari nina wake wanne, na kwa kanuni hasa ama sharia za dini yetu, basi mie ni kwamba shafikia kikomo, siruhusiki tena kuongeza mke, ama moja litokee mke wangu afe au itokee bahati mbaya tutokane, lakini hilo siombi. Lakini kwa hivi hivi basi siruhusiki. Si kwamba sijui, najua, lakini ninakuja hapa kuzungumza na wewe shekhe, tujue wanisaidiaje.
Sasa huyu mmoja watakaomwache uongeze au vipi?
Kuacha sitaki niache, isipokuwa hapa hapa nilipopiga kongo nitakampande mbegu.
Kwa kusema kweli hili swala ni gumu, tena ni zito sana, lakini wacha mimi nikae na maulama wenzangu, baadaye nitakupa majibu.
Nitashukuru sana na weye utafurahi kama utanisaidia katika hili.
Tuombe kila la kheri inshallah.
Basi nenda zangu.
Sawa, karibu. Karibu.
Haya.
He? Ala kuli hali.
Warda,
Naam.
nakupigia simu uje tuzungumze, kwa sababu siweza kuja tu moja kwa moja, maana mume wangu sijamwambia
Haya, hivyo kuja hapa mie kunampa taarifa?
hicho nacho kipengele, sijampa taarifa, lakini kwa hili Allah atanisamehe.
Haya, lete habari.
Hivi wajua kwamba kuna wanaume wengine wanalana, au sijui niseme watakapazwa?
Kwa nini?
Kankuja bwana Mau hapa, tumkaa hapa na mume wangu, kampiga hodi mume wangu anankaribisha. Mimi nakwenda zangu ndani, bahati nzuri yeye niona. Sasa hayo maneno aliyomwambia mume wangu, hayo maneno aliyomwambia mume wangu, kwanza tustaghfiru.
Astaghfirullah, maneno gani?
Hivi we hujui kama yule bwana ana wake wanne?
Najua vizuri.
Sasa kankuja hapa mwambia mume wangu, shehe, wajua mimi nina wake wanne, lakini nitaka saa hizi mfanye nusra, kwa hiyo anisaidiaje? Kwanza ninashtuka, lakini mume wangu naye hemwangusha. Kamwambia subiri nikae na maulama wenzangu tulizungumze hili, halafu nitakupa jibu, kwa sababu mie kama mie peke yangu siwezi kulitolea fatwa. Sasa mimi nataka nikuulize,
Ehe, niulize.
hivi hao wanaume wengine wao wa kwa kutamani tu ili kuzuia matamanio yao, au wao wakiwa hawajui lengo la ndoa?
Shoga, hiyo yote ni laana, hakuna jingine. Kanka kama hana dini, afanye atakalo. Mtihani kwa kweli.
Subhanallah, tena mtihani mkubwa. Haya, mimi hilo ndo nilokuitia. Kwa hiyo nakuomba wewe nenda kabla mume wangu hajarudi akaja akakukuta hapa.
Haya, sawa.
Sikutoi lakini saizi eh?
Oho. Sheikh Maulidi. Haya, tunku hapo.
Aha. Wema. Alhamdulillah. Haya.
Sasa bwana Maulidi, lile jambo lako nalifanyia kazi vizuri sana.
Na.
Nakaa na ulama mwenzangu hapa, tukalipitia lile, tukaona kwamba hili jambo halipo na halikubaliki katika dini. Sawa?
Sawa sawa.
Ewa. Lakini sasa sie tunruhusiwa kuoa wake mpaka hawa wane, isipokuwa kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pekee ndiye aliyepewa uwezo wa kuoa zaidi ya hao bila kuacha. Sasa katika hali ya kukusaidia, itabidi tuifanye njano kuwa nyeusi.
Kwa vipi?
Sie tumkubali kubeba jukumu ili mradi tu na wewe ufanikiwe. Kama unavyojua mtaa nzima huu mashehe waliopewa hii dhamana na tunaoaminika nsie hapa. Kwa hiyo sie tutafanya vyovyote, tutafute japo aya za uongo, ili mradi tu tutakapokuja ulizwa tuwe na la kujibu.
Ili yote hayo yafanyike, itabidi utupe 1,000,000 ya kusemea uongo.
Haipungui.
Ni kazi si rahisi hivyo. 1,000,000 tu.
Sawa. Mie nishakubali. Kwa sababu watu wasema mtaka kizuri mwache azurike. Wacha mimi niingie ndani nikawachukulie, halafu mambo mengine yaendelee.
Tuseme insha Allah. Haya. Tuseme insha Allah.
Moja tu. 1,000,000 tu.
Basi. Moja tu.
Wajinganyi. Mungesubiri tu hapa pesa. Muona kama mimi sijui dini yangu? Nikuwa hiwatizama tu. Kwa sababu siku zote naambiwa huyu shehe dongo, shehe pesa, ni shehe masilahi. Nikuwa siamini. Nikasema subiri nimfanyie majaribio. Na ndilo nililoliona. Nyie ndio wale wale wanaojitia kuuza dawa kwa imani ya dini kila wakiibia watu. Na siku nyingine.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako.